Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umesema kuwa upande wa serikali una nia ya kusambaratisha mazungumzo baina yao.
Any reasonable observer of the happenings in the last few weeks will agree with us that Kenya Kwanza has no intention whatsoever of holding any dialogue at all, let alone one that is honest, transparent, and bipartisan. They have exhibited absolute bad faith from the beginning, and we will highlight the same as follows.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka akisema kuwa mrengo wa Azimio upo tayari kuandaa mazungumzo yatakayofanyika nje ya bunge, akisema kuwa Wanakenya Kwanza wamepeleka mswada bungeni kuhusu mazungumzo bila kuwahusisha.
We remain committed to an extra parliamentary dialogue that is honest, transparent, meaningful, and bipartisan in conception and execution. Our members of parliament in both houses shall not be party to any other process, and particularly not the one proposed in the motion by Kenya Kwanza. Number two, we have instructed the chairperson of our team, Senior Counsel Otiende Amollo, to formally invite the Kenya Kwanza team for a meeting to set the ground rules for the talks.
Kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah aliyewasilisha notisi ya mswada wa majadiliano alisema kuwa watajadili na kinara wa walio wachache Opiyo Wandayi na kuwasilisha mswada huo kwa pamoja kama walivyoagizwa na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula.
And Honorable Speaker, as you have already directed in your communication, I shall be reaching out and writing to the minority leadership, and hopefully maybe with both here and in the Senate, for us to have a forum.
As I've said time and again, before any motion can be brought before this House to set up or to set off this process of bipartisan engagement, there have to be talks about the talks. And I'm happy that my friend, the Honorable Kimani Ichung'wah, has acceded to that.
Wanaazimio aidha wakiongeza na kuitaka serikali kugharamikia gharama ya matibabu ya Wakenya waliojeruhiwa wakati wa maandamano. Dennis Mwendwa, Undugu TV.